Katika Waebrania 11 ule mstari wa kwanza anasema, basi imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, mambo ambayo hayajaonekana bado, tunayatarajia. Sasa imani yetu ni nini? Ningekuwa nina muda mkubwa sana ningeweza kuwafundisha dimension ambazo sisi tunaishi katika ulimwenguni. Dimension ya nne, fourth dimension. Sasa kuna dimension ya kwanza, ya pili na ya tatu. Lakini katika hii dimension ya tatu ndio kila kitu ambacho tunakifanya katika dimension ya nne kinasababisha katika dimension ya tatu iweze kuachilia ili kuweza kuja katika hii dimension ya nne. Na hiyo dimension ya tatu yenyewe ina operate kwa faith, imani. Ili uweze kuunlock vitu katika dimension ya tatu ni lazima imani iwepo. Ndio imani ambayo inatajwa hapa. Naye anacheza. Kesho atakuwepo?
Bado tuna uhakika sana.
Eh?
Bado hakuna uhakika sana kama ataanza.
Hakuna uhakika. Sawa, ila ninaona neema kubwa sana. Naona neema kubwa sana. Bado hamjajua ni akina nani wanacheza, haijapangwa.
9.
Namba 9. Najua mimi sielewagi mpira. Namba 9 ni nyuma mbele.
Mbele mshambuliaji kama
Ni mshambuliaji kwa sababu ninaona nyota iking'aa kwake. Katika jina la Yesu ninamwombea Baba, in the name of Jesus. Rakila vondelia shakado parande sebredida ando maronte ando shabrado seketele varamante lekia maronte kila paradia asovara de katika jina la Yesu. Baba, ninatambua wako malaika wanaotenda kazi pamoja nami. Ninawaamuru kupitia neno lako. Kilichotamkwa na mimi ninatamka ushindi. Ninajua Mungu umeweka uzima na mauti katika kinywa changu. Litakalolifunga duniani na mbinguni litafungwa, na litakalolifungua duniani mbinguni litafunguliwa pia. Ninafungua ushindi kwao katika jina la Yesu. Baba, ninaomba na hawa watu umeweka imani ndani yao ya kuniamini, nami ninaomba ikawe hivyo katika jina la Yesu. Na ninaomba pia kwa sababu wewe ndiye umeruhusu waje kwa ajili ya kuiombea timu hii, nami ninahitaji Fountain Gate katika ulimwengu wa kiroho. Ninainyanyua kuanzia sasa kutoka chini na kuipeleka juu, na hakuna atakayerudisha. Na ninaitamkia ni majira yake ya kung'aa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Ni majira ya kung'aa in the name of Jesus. Na ninaomba na ikawe hivyo kwa jina la Yesu. Amen. Shangilie Mungu kwa makofi.
Naam, sisi nilipata mwaliko kutoka kwa mashabiki wa tawi la Fountain Gate Royal Fans ambao walionyesha nia ya kuja kwenye kanisa hili la Healing from Heaven kwa lengo la kuja kufanya ibada maalum, lakini pia kuiombea timu yetu ukizingatia kwamba inakwenda kwenye mchezo muhimu siku ya kesho, na ukizingatia pia matokeo ya timu yetu hapo nyuma hayakuwa vizuri. Kwa hiyo mashabiki waliwaza kwamba ni muda sasa sahihi wa kutafuta, wa kufikiri mbinu nyingine ama namna nyingine ya kuweza kusaidia timu yetu ikiwemo kuiombea. Tunajua kila mtu ana tamaduni mbalimbali, kila mtu ana imani mbalimbali, na hii ni timu ambayo wapenzi na mashabiki wanaoipenda wanatamani kuipambania kwa namna yoyote. Hawa wamechagua kuipambania kwa kuiombea kidini na kiimani, na nikaona ni jambo zuri kama mkurugenzi wa mashabiki kushiriki nao. Tumefanyiwa ibada nzuri maalum, tumeombewa, tumetoa sadaka, yote kuhakikisha kwamba timu yetu inakwenda kupata matokeo mazuri kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Yanga. Na bila shaka tumefunzwa kuwa na imani na mtumishi wa Mungu huyu Pastor Haidar, na tunaamini kwamba tutakwenda kupata matokeo mazuri. Tunaamini hivyo kama alivyotuambia kwamba tuamini kwenye makubwa na tusije tukaamini kuwa na mategemeo madogo wala kuogopa yoyote. Tunaamini.
Maombi yetu ambayo tumeyafanya hapa siku ya leo yanakwenda kupokelewa. Tunaamini maombi ambayo tumeyafanya hapa hayataenda bure. Huyu Mungu wetu si kiziwi, ni Mungu ambaye anatusikia na tumeambiwa kwamba sikio lake sio zito hata lishindwe kutusikia. Kwa hiyo tunaamini tulichokifanya hapa, maombi ambayo tumeyafanya hapa, Mungu ametusikia na tutakwenda kupata matokeo mazuri siku ya kesho. Hiyo ndio imani yetu kubwa ambayo tunayo kuanzia sasa mpaka pale ambapo mchezo wetu utakwenda kukamilika. Ndiyo.
Lakini pamoja na kwamba mmekuja kwa ajili ya Fountain Gate, yameibuka mengi juu ya mtu mmoja mmoja.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hili unalizungumzia
Tunaamini ni mtumishi mzuri na tumeona wote, kila mtu ameguswa na ibada ambayo imefanyika licha ya kuwa ni ndogo, na tumeona unabii ambao amekuwa akiufanya. Kila mtu amevutiwa na vile ambavyo amekuwa akifanya mtumishi, na kila mtu akaguswa walau kwenda kuombewa, kupewa mkono wa baraka. Ni jambo zuri kwa sababu licha ya kuwa tunashabikia mpira, tuna maisha mengine nje ya hapa.
Kiwango kama nilivyosema, ukweli upo. Sema ndivyo, hatujui hapa kuanzia wala wapi. Hiyo si tunaishi hatujui kwa sababu yeye ndo ana maono marefu, sisi hatuwezi kujua kwa sababu mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo unajua yeye anakuta kwamba anasema mimi sivioni kwa sababu sijapewa hiyo nuru. Ndio.
na unaamini alichokisema ni sahihi?
Naamini ndio. Naamini alisema ni sahihi.
Kwa huyu ni mtumishi wa Mungu, unaiambia nini jamii kwa ujumla?
Mtumishi wa Mungu. Mimi naamini, naambia tu jamii huyu ni mtumishi wa Mungu. Unajua kama mtu ambaye anafanya kitu kwa bahati mbaya. Kwa hiyo nahisi yuko sahihi na achofanya pia jamii pia imwamini, waje waangalie matatizo zao, shida zao nini, kwa sababu sisi tunaishi lakini hatujui ambayo yapo nyuma yetu, hatuyajui. Kwa hiyo hawa ni kama vile kioo. Kwa hiyo mimi naamini tu jamii ije hapa kwa mtumishi waangalie shida zao. Pengine mtu afanya kitu sababu kumbe kuna mambo ambayo yapo chini kabisa ambayo sisi kama sisi hatujui, yani kwa hatujui bila waje hapa ili waje waangalie matatizo yao.